Mfano, nilikuwa nataka kuuliza. Mimi kuna stuff mimi nataka kuifanya, lakini nataka kuifanya tuseme tu hizi stuff za house manini nini, ma health talk, health education, lakini na angle different, eh?
Okay.
But nilikuwa nafikiria about hiyo story ya kushoot.
Oh. Oh.
Niko na phone, however mi sijajua kuset zile settings mzuri za phone juu nilikuwa nataka nitumie phone kurecord.
Okay.
So hiyo kitu imekuwa ikinikula kichwa juu hata kuna the person that I want to do this with nafaa kupatana na yeye Thursday, like Thursday tunafaa kuona kama tunaweza tengeneza pilot, lakini story ya kushoot na phone mimi sijajua kuset kamera ya phone vizuri kurecord video.
Okay. Ah, hizo ni vitu naweza go through tu polepole.
Oh.
Ile time ukikam pitia tu nitakushow. Alafu ukikam utaona hiyo device mnakam hiyo sasa na phone kwanza ndio the best yani.
Ah, nice. Ah.
Yeah, ni burungo imemekiwa basically ikue nini. Onaona msee hapa hivi anaitwa Gapcho Jiga Boy. Kuna burungo fulani na kama utanini utaiona tu. Gapcho, ni aje, ni aje?
Poa se, unanisikia?
Vibaya sana, niambie.
Poa poa, DJ Zack mzima.
Niambie kabisa, mi mzima jamaa.
Naona unapiga piga kipindi so far. Sema, I didn't know kwamba una knowledge ya hip hop ya Arusha. Like I didn't expect that.
Na nimi ai ya Arusha, yani hapo ndio nilianzia.
Yeah.
Hapo ndio nilianzia wakati nilianza kwenda, si nilikwambia mimi nilivyotoka TZ nikakuja huku chuo, then every holiday tulikuwa tukifunga shule, the first thing nilikuwa naenda TZ. So by the time nilianza kujuajua mambo ya hip hop, nilikuwa naenda kuintroduce hip hop huko, nikakutana na maboy wangu hapo hapo. Wewe ushafika Arusha?
Mi nyumbani ni Arusha, born and bred.
Sema kweli. Kwa hiyo unajua Soweto.
For real. Soweto, nafahamu kule uwanjani kwenye basket.
Sasa Soweto pale ilikuwa kila jioni ilikuwa pale, hapo ndio mimi nilikuwa naenda, maana nilikuwa napenda basketball sana. Sasa kila time nilikuwa tukienda pale nakutana na wajamaa wana rap pale, nauliza ni akina nani hao? Wakajiintroduce, wakaniambia wanajiita Hardcore Unit, watakuwa na show fulani pale nini inaitwaje, Metropole Kristo pale. Nikatokea. After that sasa tukakuwa mabeste kabisa, yani kuanzia time hizo mpaka saizi. Kwa hiyo nikiendaga Arusha mi lazima JCB, wakina Umbwa wakati walikuwa, lakini saizi ameenda, yuko Marekani saizi.
Yeah, wengi wameondoka. Wengi wameondoka.
Wengi wameondoka. So pale Chuga JCB peke yake amebaki na machizi chizi fulani hivi. Wewe uko
Nafikiri JC, Fidvato ndio watu waliobaki.
Arusha wewe unakujaga mara kwa mara ama ukishaondoka?
Arusha nilikuwa hapo kama wiki 4 zimepita hivi. Kama mwezi.
Ah, sema kweli. Ah, na mimi nilikuwa Arusha, aisee ningejua.
Na niliona umefanya zile episode za JCB.
Za JCB zile.
Ndio maana nikasema expect kwamba you'll have that knowledge of hip hop ya Arusha.
Isipokuwa nilikuwa Huko nilikuwa Kijenge ya Juu nilikuwa kama nyumbani kule yani. Kijenge ya Juu wakati wakina JCB walikuwa na studio huko.
Na Kijenge hiyo mpaka leo the culture is maintained.
Kijenge ya Juu wame maintain sana. Ni vile sasa hivi Chuga kwanza show zile zinapigwa kule ni za ajabu ajabu sana. Wanapiga show kila weekend kule. Si mchezo, si mchezo yani. Si kama Kenya. Na nini Mchapo, naona umefloat kiasi, tunaongea Kiswahili ya nyumbani.
Ah, hapana, hapana, mimi niko sawa. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Wajua mimi wajua mtaani ni Coast.
Oh, okay.
Mimi mtaani ni Coast. Sasa mtu akiongea Kiswahili ndio anasikia niko nyumbani kabisa kuliko hata unajua mimi hata Kiswahili changu kiliharibika sababu nimekaa huku. Mimi nilikuja Nairobi 2010.
Ah.
So unaona kutoka 2010 mpaka saa hii sijawahi rudi nyumbani yani nikakaa ni Muda mrefu hivyo.
Yeah.
Sasa Kiswahili changu kimeharibika sababu sheng nyingi saa ingine. Lakini mimi Kiswahili kwanza cha Tanzania, mi niko na makazini zangu mama zao ni wa Tanzania.
Ah, okay.
Familia, tuko na familia pande ingine iko Tanzania, lakini mimi sijawahi fika Tanzania, lakini nilikuwa nasema huu mwaka ama huu mwaka unakuja naona nitatembea Tanzania, lakini kivyangu sasa, kama kibinafsi tu nitembee tu.
Kibinafsi. Ah, okay. Gapcho.
Lakini
Niambie.
Wewe uko UK saizi?
Mimi niko UK sasa hivi.
Ah, okay. Ah, finally tumeongea tena hapo. Unajua imekuwa some time.
Ah, kitambo sana.
Sa sijui kama nitakuwa nikienda live usiku hivi ndio at least nipatane na watu. Kuna watu wengi.
Sijui time zone nafikiri kuna wenyewe nafikiri wa US.
Kuna watu wengi sana sijaona.
Wa US nafikiri ndo wanakuwaga active. Sasa sijui ni muda gani.
Ah, okay. Yeah, mi by saizi waga yani sijui nafanya nini.
Oh, by the way, Zach, I think hii inaweza kuwa pia idea because nimesikia ukisema hutaki kuanza kuendelea kucheza ngoma kwa channel, eh?
Yeah.
So ukiweza pata like line mzuri ya the conversation, inaweza kuwa tu like kitu kama ka talk show tu live, kitu kama hiyo tu.
Yeah, si ndio? Watu wa diaspora wana join in, kitu kama hiyo. Cause yeah, I think wacha nione vile naweza fix hii story, cause kile kitu inanikatia saizi ni hii kamera. Hii kamera ina record view jinga, yani inanibo. So nitaona vile nitaifix. Nitaona vile nitaifix alafu ni organize, nitengeneze like a schedule kabisa ile ndio watu wajue ikifika hii time tunakutana.
Go on.
In fact naweza communicate na wasee earlier, wale najua watakuwa ndani, niwatumie link mapema, then show ikianza wana join, then we continue. Yeah, I think we'll do that.
Yeah.
We'll do that. Other than that, mi naona nikaa sahii imefika time tukapumzike, tungojee hiyo kesho tuone kama kutawaka ama kutatulia. Mi nahope kutatulia cause imeniharibia mpango yangu yote. Kesho ilikuwa nafaa kuwa na episode mazee, but saa imeniharibia the whole thing.
You pesa
Na vile tulikuwa na anticipation.
pesa demonstration ya 3 days.
Nini? Oh yeah, hiyo ni ya 3 days bana.
Days. I've never seen such
Lakini haiwezi fika.
Eh, haiwezi fika, si ndio?
thing.
Haiwezi fika. Wewe uliona ile ya Friday vile ilikuwa. Sasa ikiweza kuwa hivyo 3 days itakuwa tutakuwa kaa Somali bana.
Mazee, mi sitaki kutoka hapa mazee. Sitaki, sioni nikiwa refugee. Hawa watu watulie bana.
Hata mimi sitaki hiyo story. Hiyo story inafaa wakae chini ya wasee.
Yeah. Hawa watu watulie, wakae chini waongee. Mi ile kitu inaniudhi ni
Tayari ni kubaya. Sasa wakitaka kuharibu zaidi hivi tutafanyaje?
exactly, unacheki. Cause at this point it's doing more harm than good, because I don't, mpaka saizi ukiniambia huyu msee anataka nini sijui, si kwa ubaya, but like I supported him all the way, but right now ni nini? Cause ka ni story ya cost of living imeenda juu kila mahali, si Kenya peke yake. So huu msee ana magic one, anaweza nini a bring down the cost of living. So anaweza sema tu ile design ya hiyo story ya hiyo ile bill walipitisha, ilikuwa inajiita the finance bill.
Yeah.
Hiyo ndio wenyewe mzee Ruto anafaa kuiangalia aone nikaa is it worth the trouble it's putting people through. Maybe anaweza ipull back kiasi, aseme wacha tu amend or whatever just to bring things back to normal, and then but cost of living is not going down. Sijaiona bei ya kitu ikienda juu alafu inarudi chini. It's never happened before, so sioni ikihappen saizi. Hiyo ni tu maybe we hope for the best, get used to things, and maybe I don't know.
Let's hope for the best, man.
Hii ni ile part unasema tu I don't know, like 'cause mazee, yeah, mazee, last time barabara zilikuwa zimeharibiwa mazee, ilikuwa kwa nightmare yani.
It is what it is.
So imagine mse alikuwa tu shughuli zake, hakuwa anajua itakuwa hivyo, hiyo iko tu shughuli zake, and then akakutana na hiyo in the mix.
Nakuwa caught up in the middle.
Yeah, it's not funny at all.
But yeah, you guys, I appreciate you being here today. At least mmeni keep company for some time. Usingizi yangu ikikataa kukuja, mi huwaga awake mpaka kitu saa 9 hivi.
So when do you normally go on air?
Alafu
Like, is it every day or you have specific days?
yeah, no, it's every day except weekends. Yeah, weekends waga ni, I think hii weekend peke yake ndo nilienda live, either Saturday ama Sunday, but waga weekdays from 10 p.m. Local time, so that's about 9 or 8 p.m. that side. So mi hufanya daily on YouTube, but kwa ajili ya saizi niko kwa hiyo process ya monetization, itabidi nime reduce hiyo story ya mziki, although imeni disappoint kiasi, but
Yeah.
Nilikuwa nataka kuuliza kitu za niona kuna YouTube Premium hii yenye inakuanga ad free. Hiyo YouTube pia bado mtu akui allowed kucheza copyrighted content?
No. Hiyo tu ni premium ya wasee wale wanataka kuwatch YouTube without ads. So some of the revenue when they are content creators pia, but kukuwa na hiyo premium ni ile tu kukustopisha from like
Yeah. And it also comes with music, like YouTube Music.
yeah, it comes with YouTube Music.
Yeah.
It comes, I think if you pay like the top tier, you get even sports, if I'm not wrong.
Really?
Kama ya US, ya US ilikuwa iko mpaka na NFL. Kuna time ilikuwa mpaka na zile channels ziko na ball, but it's super expensive. It's like, hiyo ni kaa 50, 50, about $54, I think, if I'm not wrong.
So how much do they charge in Kenya, like YouTube Premium?
YouTube Premium Kenya sijai kutry ku nini ku login cause
Because in the UK you pay £10 and premium, like it's £10, but it doesn't include sports.
yeah, hiyo ni ile sasa ni ile tu kutoa ads, yeah.
However,
Hiyo ni kama ya, yeah, I think hiyo
yeah, how you also get free music, free YouTube music, and you can minimize your screen without canceling what is playing at the moment.
Yeah, yeah. Ah, okay. Some of those. Okay, I get it now.
Kwa
Yeah.
Yeah,
phone, ah?
yeah. And also the HD videos, there are some videos like if you play in 180p, using premium, it goes up to, I don't know, 8K, something like that.
Oh.
Because I remember I was watching a song 2 days ago. Is it Butro's song? And the video played 8K, but it wrote premium 8K.
Nice.
Yeah,
Oh shit, yeah. That means so quality iko juu pia kiasi. That's interesting, yeah.
yeah.
'Cause hiyo ya $10, hiyo ya £10 niko sure ndio ile ya 14.99 US, hiyo ya kutoa ads, and then sasa kuna ile they call it YouTube TV.
Quality enhanced.
It's called YouTube TV, not premium. YouTube TV. Try and check if you're there, because hiyo inahitaji iko regions kadhaa like US na vitu kaa hizo. So ukiwa Kenya, unless uko na VPN, hautaona hizo ads.
Yeah.
So hiyo YouTube TV inakuwaga na mpaka sports, but it's expensive.
Mm.
Ni kaa tu kulipia kina NBCSN and Peacock and them, so
So you can stream Premier League and all that on YouTube TV.
yeah, I think kuna kuwaga na channel moja ile najita NBCSN, either NBCSN or kuna kuwaga na channel moja inakuwaga na Premier League, but yes, it's in Spanish, Telemundo, one of those. I forgot the name, yeah.
Mm.
So ukiwa na hiyo, but it's expensive. Afadhali tu ulipie hizo za akina, what you call it, akina Peacock, especially mtu kaa wewe uko UK, Peacock kwanza inafaa kubamba mbaya, because Peacock ilikuwa na premium, iko na Premier Leagues ka I think 75% of the games, and then zile zimebaki ndio zinarushwa NBCSN, because it's a
Here we use Now, but they call it Now. Yes.
oh, now.
Yeah, there's a platform called Now. So it's £6 for a month, and you watch the games. But also, there are some games which you can watch free using BBC.
Nice, that's
But again, BBC is not free, so you have to pay TV license at the end of the day.
Ah. Yeah, I get it.
Yeah.
Yeah. Okay. Hey, hii season inakam, sijui vile nitaona games yani wa, 'cause things are about to be thick.
Nilikuwa nataka kuuliza, What is your view about hizi smart projectors? Because I've been thinking to get one, but nataka kuwa na information.
I love them. I love projectors. I've always wanted to have one. Ni vile tu mkwanja imekuwa ikileta shida, because if I'm going for a projector, I'll go for a high quality one, which means haitakuwa cheap. But I love projectors. Nimekuwa nikizipenda kutoka
I've been wanting to get like a projector. I don't know why. Sijui nini
Mi hata nikiget, I won't get the smart one because I already have a bunch of devices. I have the Apple TV, I have a Fire Stick and another device I can plug to it. So I'll just get one that's a quality one. Si lazima ikuwe smart, as long as iko ni poa. Nimeona zingine za Epson and Anker. Anker have one called sijui the Nebula. God damn, hiyo kitu
Oh, the small one, the small thing. Huh?
No. The Nebula one. There's the big round one. Yeah, there's a big round one, but that one is super expensive. I think it's about $200, $2,000. But kuna zile za saa hizo za level yetu, kuna moja ya kitu kaa I think 599 if I'm not wrong. That one is hiyo nikiona Premier League inaweza kuwa tamu.
Hata mi nilikuwa nifikiria projector imountiwe design fulani, nikae na ukuta iko na inchi 100.
Yeah, that one can be nice. That can be nice.
Okay, I'll think about it.
Yeah, projectors are nice.
So Yeah, I wanted to ask you, have you done a cipher before or produced music?
Gapcho.
You have songs? Or you just normally?
I try Right now I just DJ. There was a time I tried making beats. I think I made a beat that was actually even used by an international artist. But after that, I think nililose your interest. But I want to start again because, as you can see, hold on, hold on. I don't know if you can see.
Oh, you have the equipment.
Yeah, MPK.
Yeah.
In MPK, yeah?
MPK, it's been here for a while. I haven't done anything with it, so I think I want to double into like making some beats with it. I just need to learn. Like niliget a 3-month trial for Ableton Live, and then it expired before I could even do anything. Although Serato nini iko poa, Serato Studio iko poa.
Studio.
So I'll try maybe with Studio while I try to see if I can get Ableton, because my other laptop had Ableton, like the full version. But then when I formatted, I forgot to back up. I wanted to do a time machine backup, and then I totally forgot about it. So hiyo kitu ilini mess mbaya.
Any AI changes in the field?
Hmm?
AI changes, artificial intelligence changes in DJing. How does it go?
Yeah, there's some good things in DJing as far as AI goes. Kumekuwa na hizo vitu za stems, most of them ni AI. Kuna like there's a software called Algorithm DJ, which is like Serato DJ with like better, according to some people it has better stem separation kushinda Serato, but other people saying Serato is the best. So I'm still 50-50. But I've seen both of them being used. Na mi nili like your Algorithm because it's a mobile app as well. So apart from it being on laptop, DJ Angelo alikuwa na showcase vile kuitumia na iPhone. He was using an iPhone 13 or 12 if I'm not wrong. And it was brilliant. That shit was dope. You can do everything you do using a laptop plus hizo stem separation. So si lazima ukuwe na instrumental za ngoma. You can just have one song in your laptop, and then when you need to play the acapella of it, you just strip off the other instruments, inakuwa acapella. If you need a instrumental, you strip off everything, inabaki acapella. It's dope. So all those are AI generated whatever's functions of this software. So I think in the near future AI itakuwa ime take over. Popo Monkey, what's up? Ni aje, ni aje, na kuona hapo hivyo umewave. Sijui kama uliwave kitambo sana ama ni saizi, juu saizi ndio naona, pole sana. Link iko hapo pia ukitaka kujoin before niishie unaweza join.
Yeah, but yeah, AI ina take over. By the way, ukiwa huko UK wewe uendaga like nightlife, vitu kaa hizo?
Ya mwisho kwenda ilikuwa ni ya Sauti Sol like 2 weeks ago.
Ama
Ilikuwa Sheffield.
ah, nice. Yeah, nice.
So hiyo ndio.
Naona hawa wasee wanafanya globetrotting, eh? Naona juzi.
Yeah, like well, the good thing about that is that even if you pay the entrance fee, it's worth it. They come and perform as a band. Kuna mtu wa drums, there's a guitarist. So it's worth it. Trust me. Yeah.
Yeah. Those kind of shows are nice.
Sio zile za mtu anakuja anakuambia, "Hey, audience, you want from the audience guys were,"
Yeah. Let me hear you say, "Oh," say fuck that shit.
lakini show zao they are very short in duration. Yeah, very short in duration. That's the problem. Like 2 hours, 3 hours, they're done. Yeah.
Yeah, speaking of shows, mazee, leo niliona nini ingine sad sana on YouTube about that Nigerian kid. What's his name? Tekno. Tekno has been going through some shit. I didn't know aligonjeka aka lose voice. So in the process of losing his voice, meaning hakuwa anaweza kuproduce music, and then hospital bills zilikuwa crazy, so account yake pia ikakuwa drained. Alikuwa na mazee, huyo msee amego through some shit mpaka kwa namwonea huruma yani.
There's a similar story. Yeah, the half of Mafikizolo that the lady had a hearing problem. Sijui kama umesikia hiyo.
Mm-mm.
The lady, I think the lady is the one that has a hearing problem. She's like partially deaf now because she's saying when she used to do music, she used to listen to music a lot, and then she used to walk to travel with the headphones, playing loud music, and she used to perform.
Deaf.
So every time she was doing it, maybe her ears were getting
Infected. Nini damaged.
affected, yeah, damaged.
Yeah.
Yeah. So even when she was going for interviews, she couldn't hear some questions, so she used the other party to have her translate what the interviewer was asking.
Oh shit. Oh shit.
So she even got depressed for that problem.
That is crazy. Yeah, nilikuwa naona vitu kaa hizo mazee zinanifanya na feel sad.
I think she's not singing right at the moment because that problem caught up with her so bad.
Same story na Barnaba. You know Barnaba?
Mm-mm.
Ah, the TZ guy.
Yeah. Yeah. There was a time he used to stop singing.
Yeah.
He said that the voice, sauti ilikuwa imekauka kabisa. I don't remember the story very well. Lakini alikuwa anasema sauti haitoki. Kwa hiyo the time he had to leave the game for a while, then when he recovered he came back.
Damn, hizi ni stories zingine mazee. Ah, life.
Occupational hazard.
Yeah, man. Damn. Yeah, mi nilikuwa nacheki hiyo story ikanimake nimefeel too sad yani. 'Cause huyo mtoi alikuwa the next Wizkid, if I'm not wrong.
Yeah. Tekno alikuwa bad guy bana.
Yeah, he was the next one to blow. But
Even the time he was doing his things kinapana, like he was alone in that field.
yeah. Yeah.
And the fact that he was a producer too.
I'm not sure, but they say if you overdo it, it's damaging. Like if you're a vocal singer and you overdo it, then that might be one of the things that come with.
Yeah, especially if like I think kuna vitu unafaa kufanya na voice pia as much as like just kustay kama unajua wewe ustrain voice yako sana, kuna vitu unafaa kukunywa, vitu kaa hizo, kuna time unafaa kutulia. But now for musicians, that's how they make their money, so utatulia aje, you get? So it's a catch 22, man. But yeah.
Alafu kuna snippet fulani niliona ya Khaligraph Jones na Vince on the Beat. Sijui kama kuna ngoma kama hiyo in the works.
I think wanaweza kuwa wana do it because wao si huyo waga ni official producer wake, if I'm not wrong.
Yeah, so it's like there's a song ya Vince on the Beat
Vince. Yeah.
enye amefeature Khaligraph, and there was a snippet on TikTok. But that hiyo song inakaa kuwa fire.
Ah.
Oh, okay.
Because inakaa ni about Vince, but now Khaligraph is in the song too.
In the song. Oh, okay. I see we have like five, either five or six people on the stream right now. And if any one of you want to join in, just hit the link. We do the last 5 minutes and then we call it a night. Ama watu wameogopa. Nikisema hivyo naona watu wanahepa.
Watu wanaogopa kamera.
Yeah, watu wanaogopa kamera. Immediately nimesema hivyo nimeona watu wawili wamedisappear. Watu wameogopa kamera mbaya. But anyway, this has been a nice one. At least this is what I want to be doing. Mziki tutaipeleka nini, Twitch. Oh yes, I see. Mr.
Iko hapa sahii tutakuwa practice mbaya.
Hata mi mazee 'cause kuna ka DJ fulani TZ, nimesahau jina yake. Hold on, let me see if I can remember his name. But hey, we jamaa ameniimpress bana. Nimecheki akipiga tizi mpaka nikakam nikaangalia turntable zangu, like, what am I doing? Unacheki?
Nataka kutafuta hiyo meza mimi. Hiyo meza nitaitafuta.
Oh, hey.
Hiyo meza nitaitafuta. Hiyo meza inakaa ofisi.
Nitauliza sister, although sister alisema alileta kutoka nini? Alileta kutoka Steto using some shipping company. They usually do, what you call it, like they do batch. Yeah, so unalipa, I think it's, I don't know if it's $300 or something. It's zinawekwa kwa container zinakam. So hii mazee ni kubwa. Hii kitu ni big, inafika huko hivo. Umecheki nini? Hii show ya futa ilikuwa Apple TV, inajiita. It's about a football coach from America coming to do like a soccer in UK. So kama umeona hiyo meza huo msee alikuwa anatumia kwa ofisi yake, it's the exact,
Sasa mimi nataka hiyo, lakini sasa there's a smaller version of it.
yeah, this is exactly that one. Like I saw it, I was like, oh shit, that's my table. I was like, oh fuck. Na vile sister alikuwa anaongea juu yake vi casual, yani like, ah, wewe kama unaitaka kama uichukue.
Hiyo meza iko sawa. Unajua hiyo meza iko like iko accommodating, yani you can unaweza zunguka.
Yeah, unaweza zunguka, especially if you have a bigger room. Like mine is very small, so mahali niko saizi hiyo side ya wall siwezi pita huko hivyo, so imecover huko kwa
Alafu pia inakupatia room ya kuweka maybe more devices and equipment, kitu kama hiyo.
hey, mi nakushow.
Nina swali ma DJ, nataka niulize ma DJ hapa. Nyinyi kwenye streaming services, yani kwamba ukiwa mna play mziki, yani tuseme mpo kwenye venue, mnatumiaga system gani tuseme, yani kama hizi streaming applications? Au
There's one I used, kuna moja nilitumia kama ilikuwa kaa trial, walikuwa wamenipatia trial hii ya DJ City inajita, wamecollaborate na DJ City, wanajita Beatport. I used Beatport once.
Bit. Na huwa naiona kwa Serato, ni Serato ama ni wapi wanakuanga pia na nani?
Yeah, iko kwa Serato, so you can, if you pay for it and you get the logins, you can go to your Serato and enable it, and then you'll be able to stream music directly from there. You can even make your playlist earlier, go to the gig. If there's internet, you don't even need to have music on your laptop as long as you're on Beatport.
But the quality does not reach that of Tidal or Qobuz.
Yeah, because Tidal wana upload like FLAC na vitu kaa hizo ma high quality.
High res, wanaita high res audio.
Yeah. So hizi za Beatport ni bado ni high quality actually, because playing in clubs with big speakers, you can't go with poor quality music. You can't. It won't work.
The YouTube quality haitasikika.
So the quality has to be really good. So hata hizo za Beatport waga ni poa. And for DJs with Beatport now, you'll get edits, you'll get all sorts of like yeah, versions of songs.
The versions.
So it's good, but it's a paid for service. Ni inaitwaje? It's a monthly subscription.
So for someone who doesn't have many gigs like me, it doesn't make sense. So me, I would rather just have the files in my laptop. Laptop yangu imejaa na mafiles kibao za mziki, so I can play from the files. But if I have like a gig that I know is serious and I know I might go there and not have a certain song, I'll just pay that $20 a month. If the gig pays well, I just pay that $20, go to the gig, and any song mtu ata request niko sure nitaipata. And then with that, I know that we used to be skeptical kiasi juu ya streaming kwa sababu tulikuwa tunasema, what if you are DJing and then kwa hakuna internet connection? So with Beatport, what happens is the moment you load a song, it downloads it. So hata internet ikikatika, bado hiyo file uko nayo.
Iko offline, eh?
Bado iko offline until you finish the gig. And then
But no one will realize about the quality though. So
Yeah, no one will.
most people like will not know about the quality.
Yeah, so
You can between MP3 and
Yeah, FLAC.
Master audio, FLAC and all that. Yeah, it's really hard to tell.
Yeah, ni ngumu sana unless uko kwa sound system ingine noma sana, 'cause ile kitu hulet watu down ni si kulet watu down, ile kitu expose watu ni sound system. If there's a good sound system, utajua sa ile ngoma ni mbaya.
Uko exposed.
Niko sure hata hapa Nairobi nishaenda kwa club zingine mazee nashinda, mzee anacheza ngoma gani bwana, inaonekana inatoka kwa simu.
Yeah, most companies have changed. Hata Apple Music, like they have introduced that. Yeah, most companies. Yeah, but most people like use YouTube. So
Yeah, so mziki za YouTube huwezi cheza kwa sound system mzuri. Hiyo itaku expose vibaya sana. So ukienda mahali tu wameweka speaker za kawaida kawaida, you can get away with it. But ukienda mahali kuna sound system poa, because YouTube waga ina compress vitu zao, ndio ziweze ku, you know, ndio waweze kusave all this data, they have to like do their own Yeah, they use their own codecs.
Compress it.
So those codecs might not be, you know, the industry standard.
There are even some new laws, like there are some digital aggregators who right now do not take files unless they are high quality, high fidelity files. So yeah,
Yeah, kama mimi niko na, there's a, when I was trying to produce, I signed up to this thing called Bandcamp. Bandcamp, you can't upload anything that's not WAV. Huwezi upload MP3. Hata ikuwe ni the highest form of MP3, sijui 320 kbps out,
They don't do that one anymore.
lazima ikuwe WAV.
Yeah.
So yeah, so kuna hizo nini, also MP3 nafikiri pia hiyo nini ili what do you call it, hiyo waliacha ku use MP3 as an audio format.
So what they tell you right now, yeah, absolutely. So what they tell you right now is that if you want to, before you distribute this file, use an AI system to master it. So if an audio file was, let's say, 3.20 MBs, it will turn out 70 MBs. So that's when they can accept the file for distribution. So most, this TuneCore, DistroKid, I don't know, but most of these digital aggregators, they don't take anything which is not a high res quality file.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Cause pia ni reputation yao, you know, you have to consider that reputation ya mtu. Ukienda hapo ukisema mazee mziki za Tidal zina soundingi vibaya, hiyo unajua umeharibia picha vibaya. So hawezi taka kitu kaa hiyo. Hawezi taka kitu kaa hiyo. None of these six people over here want to join in for another 5 minutes and then I go sleep. It's 1. Jeez. Kwako ni saa ngapi Gapcho? We najua wewe bado ni saa 5 usiku.
Saa 5 usiku.
Yeah, we bado uko poa.
Kwa vizuri.
We work day ama night shift?
Day. So first of all, me ni international student, kwa hiyo I'm very limited in terms of duration, 20 hours a week.
Ah, okay.
But yeah, but what I do is like, because I work as a media strategist, so I get at least 16 to 17 hours.
Ah, okay.
Yeah.
Ah, media strategist. Wow. Ah, unafanya nini?
So the company is more about events and social media marketing and all that. But what I normally do is issues of quality control, like the one that I told you about files.
Oh, okay.
Yeah, updating the social media handles and all that. So but I also represent the party, Chama cha Mapinduzi.
Ah, we ni mtu wa CCM?
Yeah.
Nice.
Yeah,
So ukirudi TZ unaweza pata nini, post kwa ofisi ya mama.
God willing.
Yeah, nenda ndio mi pia nikija ni join, maze.
Yeah, definitely join. By the way, I don't know, but you know the issue of diaspora politics and all that. I think kutakuwa na some section ya Watanzania wanaokaa Kenya au ni wanachama labda wa CCM and wataona form kama community yao. Kwa hiyo
Yeah. Last week nilikuwa kwa High Commission hapo ya Tanzania, but nilichelewa, nilienda after hours. Kumbe nini yao wagana wanafunga 2 p.m.
Yeah, balozi zetu zote ni saa 2, saa 8 mchana wanafunga. Alafu watu wa visa inakuwaga mwisho saa 7:30, kuanzia saa 3 mpaka saa 7:30. Ni balozi zote duniani kote za Tanzania. Sijui labda nchi zingine, ila wenyewe saa 8.
So Nilifika hapo jioni kwenye saa 10 hivi nikifikiri niko mapema sana. Ah, kaniambia imefungwa, so I was supposed to go back. Nataka kwenda kufind out ni inaitwaje, mtu akitaka ku relocate kama sasa mimi unajua mimi I have parents from both sides, but I have a Kenyan ID. But if I want to probably stay in TZ for more than the 90 days they give me, what do I need to do? So that's what I wanted to go find out. So they gave me a phone number. Huh?
But you know, there is a bill that has to be passed. There's what they're introducing called special status. So because Tanzania does not allow dual nationalities, what they do is those people who have descent, Tanzanian descent, or they have an affiliation with Tanzania, they're allowed to get into the country, receive all the services like any other Tanzanian, but they are excluded in terms of voting and some sort of ownership. So there is a limited ability, but you get everything like a Tanzanian.
Oh, but it hasn't passed yet.
It hasn't passed yet. It's a bill waiting to be verified. Yeah, because it has been so controversial, the issue of dual citizenship. Unajua Tanzania ya pacha ni swala la kiimani. I don't know how to say it. But ni issue moja very controversial.
Yeah. TZ kitu wakisha label hivyo, inakuwa ni kazi ngumu. But yeah, I wish that could go through, 'cause history every time I go back, like nikipita pale border, huyu msee ataniuliza unaenda wapi kufanya nini, and then nimwambie naenda kuvisit family. Before nimwambie hivyo, unataka kukaa for how long, the moment nimesema one month, unaona hata macho yake imebadilika, anakaa straight sana kuuliza unataka kwenda kufanya nini? Then I have to explain like, yo, my mom is from that side, my brothers, my siblings are all on the other side. Ndio sasa ananikubalisha. So I want to get rid of all that. I want to just be able to go and stay, even if it's for a year, bila shida.
I think by Mwakani you will not have those problems. Utapita bila shida.
Sindio?
Yeah, by mwakani itakuwa imeshapita.
Hope. Yeah, hiyo
Utakuwa Tanzania unaona ingia tu kama nyumbani.
Ah, hiyo itakuwa
So, won't be any complication.
Yeah. Na kuna watu wengine walikuwa wanani doubt zamani. Nilikuwa nikisema ninatoka Tanzania, so nikienda nikipita pale, unaenda, naambia naenda nyumbani. Nyumbani wewe ni naambia mamangu ni wa huko. Wapi? Sasa naanza kumwambia mpaka nyumbani huko Uchagani huko, anazidi kudoubt, alafu hapo namwongelesha Kichaga, ananiwacha sasa ndio anaamini. Yeah, so those are things that I want to get away from. I just want to be able to go home and just stay.
Yeah.
Definitely. Unajua hata the process ya the East African Federation nao ingesaidia sana kumove move bila check check nyingi kwenye boda.
Yeah, hizo checks kwanza zinaudhi sana.
Hiyo process ya political federation iko very slow. Slow sana. Kwa hiyo
Yeah, I think it's 'cause bado, especially when Tanzanians look at Kenya, wanaona tu ukora. So before wakubali anything, wazee ita take time. Wanaonaga sisi tu ni wakora, yani hawatakangi story mingi na sisi. By the way, hiyo story, yeah, hizo stereotype.
Stereotypes.
Anytime you're going to TZ, by the way, so mi waga naenda na either na shuttle. Yeah, most of the time mi huenda na shuttle. Kurudi tu ndio once nilipanda, what you call it, no, I didn't even take it. Hii Tahmeed, they pissed me off. I'm sorry to bring their name over here, but mi na shuttle. So every time na shuttle, ukipita kwa hizi police checkpoints, lazima upate kuna gari mbili za Kenya zimesimamishwa hapo, like hawawezi pita. Unacheki ile in the Kenyan side wanapita tu, akichekiwa maybe once and then anapita all the way to Nairobi. But from Namanga to Dar es Salaam, Kenyans, I don't know if they do some dumb shit on the road, maybe they overspeed, I don't know what they do, but they have to stop at every fucking checkpoint. All of them.
What What's the perception of Tanzanians in Kenya?
Hmm?
What's the perception like? How do Kenyans what's Kenyans take on Tanzanians?
Wanaonaga Watanzania wakiwa watu wakarimu sana. Kila kitu wanasema ni naomba, hata ukiwa na pesa unaomba mkate kwa duka. Wanaonaga ni kitu strange sana hii. Kwanza ile ya kusalimia watu, I have even friends who get pissed off, like, "Mbona watu wananisalimia saa zote?" Unajua TZ huwezi pita mtu na hata kama humjui huwezi mpita tu, lazima umsalimie, mwambie za saizi, za asubuhi, za mchana, vipi. Ah, my friends, yeah.
Which is a good thing, kujuliana hali, au unasema?
Yeah, but Kenyans like, "Ai, huyu mtu anataka nini?"
Mtu ako biashara.
Eh, huyu mtu anataka nini? Kuna kitu unataka nini? Mbona unanisalimia? Unajua hivyo hivyo ndio Kenya huwa. But it's not I think it's not in a bad way. It's just that we used to, that's how we were brought up, I guess. So it's the case of the eight monkeys.
Yeah, but when you go there, when you hide a little bit of the capitalistic attitude, you fit in very well, isn't it?
Yeah, you can fit in. You can fit in, but then for someone like me, it becomes hard to hide unless I just stay quiet like the whole time. Because the moment I speak, hiyo Kiswahili immediately, "Wewe umetoka Kenya?" Immediately. Alafu wanakuwa fascinated all of a sudden, wanaweza acha hata kitu wanafanya. Kuna dem fulani nilienda kwa shop yake ya M-Pesa. She actually stopped whatever she was doing just to listen to me talk. Like, what?
Wow.
Eh, unatoka Kenya? I'm like, okay. Yeah, so they're very fascinated by how we talk. I don't know why. But cautious at the same time. Wako very cautious. When it comes to Kenyans, it's like they don't trust us at all. Wanaona tu kuna ukora fulani tunaenda kuleta huko. Hey, guys.
I don't feel that, I don't find it that way. So I don't find it that way.
Hmm? Yeah, wewe unajua wewe tayari ushatembea tembea around.
Well, like even if I don't know, personally, in primary school, my teachers were Kenyans. So
Yeah, so unacheki saa there is a difference between you and like ule mtu anaona Mkenya for the first time, anasikia Kiswahili, anashindwa, "What the fuck is this guy saying? Mbona unaongea hivyo?" Unajua?
Well, I think if you go and you do not show, number one, you do not glorify money that much, but harmony, being reserved, everything goes well because there is a way that ukiongea na Watanzania, they like that positive attitude. They like positivity in an individual. So if you go there, you just have to be positive, and all that. Things will be well. But if you show some sort of characters which Tanzanians might find it weird, And that's where it was.
So this past weekend, I hung out with a group of friends that we, you know, from my old neighborhood, naitwa Mamlaka, this Mamlaka crew. And one of the guys who was in the crew happened to be, sijui kama unakumbuka, there was a time kulikuwa kuna headline, Arusha, majambazi sugu walishikwa.
Yeah, Arusha, there was every week it was
So these guys, I don't know, yeah, I don't know why they were mistaken for majambazi sugu, but he was locked up for what?
chaotic, social,
He said 3 weeks, if I'm not wrong. Yeah, I think he was locked up for 3 weeks in TZ.
Because
Anasema eh?
during that time most armed robbers will watafanya tukio and they will run to Nairobi. And I think by that time we didn't have the memorandum of understanding between the two countries that if you commit a crime and you go to Kenya, they can't bring you back. So it was an escape route. You see? Because remember, back then there were some guys who robbed the bank and ran to Nairobi. So it was a trend, like they will commit a crime, then run to Kenya.
Yeah. So I think my friends went there. I think they either became drunk and were rude to the police, and then they were just arrested. And then in the process of being arrested, wakaekelewa hiyo majambazi sugu. I'm telling you, anasema ilikuwa ni nightmare. Ilikuwa noma. Hey, he was telling that stories, but yani mi nilikuwa na get chills kusikia what he went through. Anasema alikuwa Arusha, jela Arusha for, na Arusha, what jail is in Arusha? 'Cause mi najua zile za Kisongo?
Kisongo. Yeah, Kisongo. Near the airport.
Ah, okay.
The prison is inside the airport.
Serious?
Yeah, the airport and Yeah, they look each other.
Hiyo Arusha Airport?
So this side is the prison, this side is the airport.
Wow.
So if you want to go to the airport, you use the same same gate, the same same road.
Yeah, 'cause mi zile najua ni za Moshi, ile Karanga, I think inaitwa Karanga. Yeah, that one is also bad news. Alafu kuna moja Himo, pia ni jela moja noma sana. Ukishikwa huko utaomba tu Mungu wako yani uachiliwe, 'cause it's not funny. So hao wasee walikuwa wanatupatia hizo story. I was just laughing, but it wasn't funny. Yeah.
But now things have
Guys, Guys, asanteni sana kwa kunikeep mpaka saa 7 na robo. Nasikia Kiswahili nani? Saa 7 na robo.
Quarter past.
Yeah, quarter past. So I guess we'll do this again tomorrow. So hii shit nilikuwa naifanyaga daily, but ilikuwa ni music. But I want to cut down the music because now I'm entering that phase of getting into the YouTube partner program. So kucheza mziki inaweza kuwa tricky kiasi, but I want to do mixes. I'll be doing mixes on my Twitch. Actually saizi, hata saizi niko Twitch, ni vile sioni mtu yoyote aki comment from Twitch.
Yeah, before you go, I want to ask you if you're a DJ and you play music on YouTube, not live, you upload different mixes, different songs, you don't earn anything because of the copyright claims.
Yeah, you can't earn anything.
So even those DJs who make 7 million views, 10 million views, they earn nothing.
No, they're not, they earn nothing.
Wow.
Unless you do mix iko na mziki zile YouTube, you see what happens is YouTube will have something to detect the copyrighted material, right?
Yeah.
So YouTube will just notice like this is copyrighted material, but then the owner of the material has to tell YouTube what, because YouTube will send them a notification that this music has been played. It's your music, but somebody else has played. So now it's up to you to decide what you want to do. So as the owner, there are, I think, three choices. You either do nothing and collect the revenues that comes from that, or do a copyright claim and say it's blocked, or do a copyright strike. Now, the strike is the one that people fear the most, but most people don't do it unless ni kuna utiaji mob.
So hiyo ya strike ni ile inaweza fanya mpaka your YouTube channel is actually taken away, because you get three, what do you call it, you get three, you get a warning, then a second strike, and then the third strike. If all of them are within 90 days, that YouTube channel is completely deleted.
So all those numbers from DJ Shinski na nani doesn't equate to anything at the end of the day.
To anything, yeah. So for Shinski, I've seen some of his mixes having ads, which means copyright owner aliclaim, but haku specify kama iblokiwe or anything. So whatever revenue comes from that mix is not going to Shinski. It's going to the copyright owner ya zile mziki amecheza. But YouTube don't like that because it's very hard to break it down. Let's say umecheza mix iko na ngoma za watu kama 100. So how do you break down the revenues for that particular segment? You understand?
Yeah, I get it.
Yeah, so pia inakuwaga ni challenge to YouTube, so waga wapendi, so yeah, but yeah, that's what usually happens. So ukiona mixes za wasee ziko na ads, ujue si wao ndio wanaget hiyo do. Wao wana use to as an avenue, the same way I used mine as an avenue to get my watch hours up and to get like subscribers.
Oh, Yeah, with the watch hours.
Huh?
It does not mess with the watch hours.
To some extent it doesn't, but it also does, because like me now, when I realized I had too many mixes with copyright claims, I wanted to clean up my YouTube, so I deleted like a whole bunch. And when I did that, I noticed my watch hours also went down. So yeah, so ukiziacha hapo, watch hours zitabaki, but ukidelete, zitaenda na hizo watch hours. So it's a tricky balance. You have to balance between what you want and you look at the positives and the negatives. The positives for me was I gained over what, over 2,000 subscribers in a very short period, which I wouldn't have without the music.
Yeah, but they have lowered the requirement to 500 subscribers for you to monetize.
But that's for new subscribers.
New subscribers. Yeah.
Yeah, so for me it doesn't apply. It's for the new subscribers.
Okay.
Hata mi nataka kujitoa. Gapcho, nashukuru sana kukuwa hapa. Mchapo, tomorrow we'll do this again, and the five people I see here, hopefully tomorrow they will join. Msiwe waoga. Mike nini, kamera haitawameza, so join in and talk to me, sindio? Maze, I appreciate. Si tuonane tena.
See ya. We call it a day.
I see ya, man.
Yeah.
Alright, we call it a, yeah. Deuces.
That was a good one, bro.